Yes, hi guys. Yeah, welcome back kwenye Showbox, kipindi chako kitamu kizuri ambacho kinaongelea movie zilizopo kwenye application ya Swahiliflix. Kila siku tunakuwekea movie mpya, kuna drama, series, comedy. Ni wewe tu kuingia kudownload application na kulipia kifurushi cha buku kwa siku. Just easy like that. Unaangalia movie unayopenda wewe, unaweza ku download kuangalia baadaye kokote ulipo. So kwenye Showbox leo bwana, tuna movie inaitwa Jipu ambayo imedirectiwa na Paul Mtenda. Huyu jamaa amefanya vitu vizuri kule ndani kwa sababu amekuwekea mastaa ambao bwana mimi nawapenda. Kuna Mbulu the One, kuna Mboto, alafu pia kuna mzee wetu japokuwa kidogo ametutoka, baba yetu mzee Majuto, King Majuto, na yeye amecheza kule ndani. So ukishamshirikisha Mbulu the One, Mboto na huyu mzee, unajua vitu vyao ambavyo wanavifanya. Humu ndani Mbulu the One yeye ameigiza as a main character, anaitwa Komoni. Yes, Komoni yeye na mke wake bwana, kila siku ana pilika pilika. Komoni yeye anataka ndimu, akisikia harufu ya kwapa yule mzee anajisikia vibaya, kwa sababu kila akiingia ofisini anamsuta mwenzie, wewe unanuka kwapa, mara amwambie mke wake ananuka, mara yani anagubu jamani. Kule nyumba yake yeye, nyumba ya kupanga sijui ya urithi, mtu akiingia toilet anamsema, oh, msiingie toilet mnachelewa, sijui harufu, sijui kitu gani. Achana na huyo nani Komoni huko amefanya vitu vyake. Pia Mboto bwana. Hey, Kimweli ana matisho. Kaambia ukiendelea unavyonifanyia nitakutia jini. Nilipenda pale siku ile nje alipokuwa anaongea na mke wake, akaambia unahisi namtongoza mkeo? Anaambia mimi siwezi kumtongoza mke wako, Na ukiendelea nitakufanyia shoga. Mimi sitaki nikwambie vitu vingi vilivyotokea humu. Maana hizo pilika pilika, Komoni mara asifanye kazi. Bwana, utasema kabeba mimba yeye. Maana anamwambia sekretari eti anataka ndimu sijui limao. Ah! Mwanaume anataka ndimu limao. Au kama mtu alimpa mimba alafu akaikataa. Ila sijui bwana Komoni ana nini humu ndani. Download application yetu ya Swahiliflix ukiingia kwenye Play Store kwa wale ambao mnatumia Android ama iOS App Store kwenye wale ambao wanatumia iPhone. Unaweza ukaingia pale uka download Swahiliflix application, then ukajirejista kule ndani, utaweka email yako ama utaweka chochote. Ya, utafuata maelekezo alafu utalipia kifurushi chako cha siku buku tu kwa Airtel Money, Tigo Pesa, Vodacom na 5,000 kwa mwezi. Alafu kama mkao wa kula, maana tuna kifurushi bomba ambacho kinakuja. Unajua Swahiliflix hatutaki kukuchosha, hatutaki kukuuzi. Kwa hiyo kule ndani bwana tunakuletea vifurushi ambavyo viko hot hot. Yes, pia unaweza kutufuatilia sisi kupitia YouTube, Instagram na Facebook kwa Swahiliflix. Ingia kule, tunakuaga tunaenda live, unajua na wasanii pia. Tunarusha chochote ambacho tunakifanya kule. Yaani ukitaka kutufuatilia bwana ni rahisi. Kwa hiyo ni wewe tu kuingia kokote kule, lakini ukitaka movie zetu zile hot hot, tuna movie kali, tuna series, tuna sitaki kukupa mengi. Ka download application yetu ya Swahiliflix, ingia kule ndani alafu utucheki bwana. Dula Makabila kwambia sitaki kuoa mpaka nijue. Kikula.